Mjadala wa siku ya leo unaosema Simba na Yanga, nani ana ujasiri zaidi kabla ya ngao ya jamii? Hapa mashabiki, kila shabiki atasema yeye timu yake ina ujasiri kwa sababu naamini kila timu imejipanga vilivyo. Yes, mechi ya Yanga na Simba inapigwa leo Jumatano Agasti 12 kwa mwaka huu 2026 saa 2:30 usiku katika uwanja wa New Amaan pale Zanzibar. Na kinachofanya mechi hii iwe na uzito zaidi ni kwamba hii ni mechi ya kwanza ya ushindani ya msimu mpya kwa makocha wao wapya, Manqoba Mngqithi na kwa Yanga na Steve Barker kwa Simba. Ni timu gani ina kikosi bora? Hapa ndio mjadala unapoanzia. Yanga ina hoja gani? Yanga ina hoja gani? Tukianza na klabu ya Yanga, Yanga inaingia ikiwa mabingwa wa Tanzania, na kocha Manqoba anasema kikosi chake kiko tayari kupambana kwa ajili ya kutetea ngao ya jamii. Yanga lakini kuna swali muhimu kwa Yanga ambapo je, ubora wa kikosi cha Yanga kwenye karatasi utaonekana uwanjani? Kwa sababu tunaona wengi wamekuwa wakisema kwamba Yanga imesajili wachezaji wazuri, wachezaji wenye viwango, sifa zao tunazisikia, lakini je, yataonekana uwanjani ule ubora wa wachezaji ambao umekuwa ukizungumzwa kwenye midomo ya mashabiki au midomo ya viongozi wa klabu hizo, utaonekana uwanjani? Leo ndio ile siku ya kwenda kuthibitisha sasa, kutaka kuona kwamba je, ni kweli wachezaji waliosajiliwa wana vile viwango ambavyo vimekuwa vikisemwa. Na Yanga imefanya mabadiliko ya kikosi na ina wachezaji wenye uwezo wa kubadilisha mchezo, lakini tatizo la kawaida mwanzoni mwa msimu ni maelewano. Mchezaji mpya anaweza kuwa mzuri binafsi, lakini anaelewana kiasi gani na wenzake? Huyu mchezaji anaweza akawa mzuri lakini ukakuta hana maelewano mazuri na wenzake, kwa hiyo anakuwa kwa namna moja anakuwa anakwamisha mambo kwenda. Mr. Kitengule anasema Simba wako vizuri, wana timu iliyomaliza ligi iliyopita. Haya, asante sana kwa ujumbe wako. Yes, kwa hiyo mchezaji pia anaweza kuwa mzuri, lakini ni kwa kiasi gani anaelewana na wenzake? Anaelewa mfumo wa kocha huyu mchezaji? Na je, huyu mchezaji anaweza kucheza chini ya pressure ya Kariakoo Derby? Kwa sababu wachezaji wengine wametoka nje ya Afrika, wametoka nje ya Tanzania, pengine hawajaizoea pressure ya derby ambayo imekuwa ikiendelea hapa Tanzania. Na je, huyu mchezaji anaweza kufanya maamuzi sahihi kwenye dakika za mwisho? Dakika za mwisho anaachiwa mpira peke yake, alafu mbele kuko wazi, anaweza kufanya maamuzi sahihi au na mambo kama hayo. Hapo ndipo Simba inaweza kupata nafasi. Tukigeukia katika klabu ya Simba, Simba inaweza kutumia nini? Simba nayo inaingia ikiwa na kocha Steve Barker ambaye amesema timu imejiandaa vizuri kwa dabi na inalenga kuanza msimu kwa ushindi. Kwa hiyo katika kuanza msimu huu bwana, kila klabu inatarajia kuanza kwa ushindi, kila klabu inautaka ushindi ili kuonesha na kuthibitisha kwa mashabiki kwamba wamefanya usajili mzuri na kikosi kiko vizuri. Hii ni muhimu kwa sababu kocha mpya huwa anataka kutuma ujumbe mapema. Mfano, mimi nimekuja na falsafa yangu na timu yangu inaweza kushindana na Yanga. Kwa Simba ushindi leo unaweza kuwa zaidi ya ngao. Simba wakishinda leo, ushindi wa leo utakuwa ni mzuri sana kwao. Na mimi Simba nawaombea mshinde, manake msiposhinda mashabiki huko waliko ni wamepaniki sana. Kwa hiyo ushindi kwa Simba ukiwa zaidi ya ngao unaweza kuongezea hali ya kujiamini kwa wachezaji wa Simba. Ushindi huu kama Simba wataupata itafanya kocha aaminike zaidi. Na pia Simba watakuwa wametuma ujumbe kwa wapinzani katika msimu huu hapa wa ligi, na pia watakuwa wametuma ujumbe kwa mashabiki kwamba mmesema 1 2 3, lakini sisi tuna uwezo wa kufanya vizuri, na vile vile na msingi mzuri wa safari ya CAF endapo Simba watashinda katika mechi hii. Kwa hiyo pressure ya Simba si ndogo hata kidogo. Simba wana pressure kubwa, wanataka warudishe ule ufalme wao ili katika msimu huu wafanye mambo tofauti. Je, usajili mpya utaamua dabi? Hili ni swali bora.
ambalo unaweza ukajiuliza we kama mwanasoka, iwe ni mwana Simba au mwana Yanga. Kuna tofauti kati ya mchezaji mkubwa na mchezaji anayefaa kwenye dabi. Dabi inahitaji mchezaji ambaye anaweza kustahimili pressure, anaweza kufanya maamuzi haraka, anaweza kushinda, anaweza kutengeneza nafasi na anaweza kutokukata tamaa. Kwa hiyo si lazima mchezaji mpya aliyefanya vizuri kwenye mechi za kirafiki ndiye awe star wa leo. Na inawezekana kabisa mchezaji ambaye mashabiki hawamzungumzi sana ndiye akawa man of the match. Lolote linaweza likatokea. Wale ambao mnawategemea bwana watacheza vizuri, wale ambao mnawategemea kwamba watacheza vizuri katika mechi, hali ikawa tofauti. Alafu anayecheza vizuri akaibuka mchezaji mwingine kabisa, yani tofauti, ambaye pengine hata kwenye kutajwa hajatajwa. Kwa hiyo swali la kujiuliza, tukiondoa majina makubwa ya usajili, ni mchezaji gani anaweza kuwa game changer wa dabi hii? Tukiondoa majina makubwa ambayo yamekuwa yakitajwa kwa timu hizi mbili, mchezaji gani ambaye anaweza kubadilisha hali ya mchezo? Tukiangalia mechi za kirafiki zinatupa ujumbe gani? Mechi za kirafiki ambazo zimechezwa, ambapo Simba wenyewe walicheza Jumamosi, Yanga wakacheza Jumapili. Manake kuna upande wa tahadhari. Yanga ilipoteza bao 2-1 dhidi ya Les Aigles du Congo katika Yanga Day baada ya kuongoza mchezo. Lakini tusiseme kwamba Yanga imefungwa kirafiki kwa hiyo leo itafungwa. Kumbuka hizi ni timu mbili tofauti. Ile ilikuwa ni Kongo, hii hapa ni Simba. Kwa hiyo usione kwamba timu ilifungwa na kwa sababu Yanga au Simba ilifungwa na timu fulani basi na leo inaweza ikafungwa. Hapana, ni timu mbili tofauti. Ni timu mbili ambazo zina makocha tofauti na kila kocha ana mfumo wake, ana falsafa yake. Kwa hiyo hapana, jibu ni hapana kwamba kwa sababu mechi zilizopita wamefungwa basi na mechi hii hapa kuna timu inaweza ikafungwa. Tusichukulie hicho kama kigezo. Mechi za kirafiki zina malengo tofauti. Kwanza, lengo la kwanza, kocha anajaribu mifumo, wachezaji wanapewa dakika, substitution ni nyingi, intensity inaweza kuwa tofauti na baadhi ya wachezaji muhimu wanaweza kutokucheza muda wote, lakini matokeo hayo yanaweza kutumika kama kuuliza, je, Yanga bado ina tatizo la kulinda faida inapokuwa imepata bao? Manake hii inaonekana ni changamoto pia kwa Yanga kwamba wakipata bao la mapema ni kama wanajisahau. Kwa hiyo wakijisahau kidogo tu wapinzani wanapita na fursa. Kocha gani yuko kwenye pressure kubwa? Tukimwangalia huyu kocha wa Yanga Manqoba, tukimwangalia Manqoba huyu, pressure yake inatokana na kitu kimoja: Yanga tayari ni bingwa. Hichi ndio kitu ambacho kinampa pressure zaidi. Je, ataweza kuendelea kuutetea ule ubingwa? Yanga wataweza kuendelea kuutetea ule ubingwa, kuendelea kuwa mabingwa kwa misimu inayofuata, au tuseme tu kwa msimu huu hapa ndio pressure kubwa alionayo kocha wa Yanga. Kwa hiyo hivyo mashabiki hawataki kusikia sana kuhusu kujenga timu, wao wanataka kuona matokeo. Na akipoteza Simba leo haitamaanisha amefeli msimu, lakini kelele zitaanza. Kocha mpya, mfumo mpya, lakini kwa nini tumepoteza dabi? Hiyo ni pressure ya Yanga. Tukigeukia kwa upande wa Simba, kocha wa Simba Steve Barker, kwa Barker pressure ni tofauti. Simba inataka kuvunjilia mbali utawala wa Yanga, inataka iondoe kabisa ile kwamba wamekuwa mabingwa kwa misimu mitano mfululizo. Simba wanataka waondoe hicho kitu. Kwa hiyo kama Simba itapoteza leo, swali linaweza kuwa kama hatuwezi kuifunga Yanga kwenye ngao, tutaiangusha lini kwenye ligi? Kwa hiyo ndio ujue mchezo wa leo ni mgumu. Kwa hiyo Simba wenyewe wanataka waangushe Yanga kwenye ngao ili na huko wapate ujasiri wa kuendelea kuiangusha kwenye ligi. Ndio maana hii ni mechi muhimu sana kwa Steve Barker kwa ajili ya kujenga imani. Je, ngao ya jamii ni kipimo halisi cha msimu? Jibu langu nitasema ni ndio, lakini si kipimo kwa 100% kwa sababu leo mbinu zote walizonazo wataziachia, maujanja yote walionayo wachezaji na makocha wataonesha pale uwanjani. Kwa hiyo kipimo ni kipimo cha mentality. Mechi ya leo ni kipimo cha mentality, ni kipimo cha fitness, ni kipimo cha mfumo wa kocha, ni kipimo cha ubora wa wachezaji wapya, ni kipimo cha uwezo wa kushughulikia pressure, na vile vile ni kipimo cha Kupima kikosi kwa ujumla, lakini sio kipimo kamili. Mechi ya leo sio kipimo kamili cha nani atatawala ligi, kwa sababu wanaweza wakashinda, timu inaweza ikashinda leo, lakini mechi zinazofuata ikapoteza. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba mechi ya leo ni kipimo cha kwa 100%. Nani atafanya vizuri CAF ni kipimo kingine cha kuangalia. Sio kipimo cha kuangalia kwamba wakishinda leo nani atafanya vizuri CAF, kwamba timu itakayoshinda leo itafanya vizuri CAF, sio kipimo. Nani atakuwa bora baada ya miezi 6 sio kipimo. Nani atamaliza msimu akiwa juu, na hicho sio kipimo, kwa sababu msimu ni mrefu. Mchezaji anaweza kuwa mzuri leo, anaweza akawa ni mchezaji mzuri, ameibuka na ushindi mzuri, lakini akawa na majeraha mwezi unaofuata. Kwa hiyo asicheze tena katika mechi ambazo zinakuwa zinaendelea. Kwa hiyo kocha anaweza akashinda leo, lakini mfumo wake ukasomeka baada ya miezi miwili. Tukiangalia historia ya dabi inatufundisha nini? Hili ndio eneo ambalo tunatakiwa kuwa nalo makini. Tukiangalia Kariakoo Derby haichezwi kwa form pekee. Unaweza kuwa bingwa, unaweza kuwa una kikosi kizuri, unaweza kuwa umefunga mabao mengi, unaweza kuwa una kocha anayesifiwa sana, lakini dabi ikaanza na mambo yakabadilika. Yale yote mazuri yaliyokuwa yanasifiwa usiyaone kabisa katika dabi. Tukiangalia msimu uliopita, mechi mbili za ligi kati ya Simba na Yanga kucheza pamoja ziliisha 0-0 na 2-2. Ishara kwamba tofauti kati ya timu hizi huwa ndogo sana wanapokutana. Na sasa leo sijui kutakuwa na tofauti gani. Tofauti huwa inakuwa ni ndogo sana. Ni mafahali wawili hawa. Na ukiangalia bwana, ni timu kubwa. Kwa hiyo kwenye ngao ya jamii iliyopita Yanga iliifunga Simba bao 1-0, na kwa Simba ina motivations ya ziada. Wanasema tumepoteza ngao iliyopita, sasa tunataka kuichukua. Hiyo ndio kauli ya Simba. Yani ndio kama wanajipa moyo, wanajitia moyo. Yanga nayo inaleta hoja kwamba sisi ndio mabingwa na tunataka kuanza msimu kwa kombe. Ona, kwa sababu walichukua kombe la ubingwa na sasa hivi wanataka waanze msimu kwa kuchukua kombe. Kwa hiyo unaona mvutano ulivyo mkubwa baina ya Simba na Yanga, na hii ndio inaleta mchezo wa leo kuonekana kuwa mzito. Kitu kinachoweza kuamua mechi, kuna midfield. Mimi ningeweka mapambano ya kiungo kama eneo la kwanza la kuangalia. Na timu ambayo itaweza kushinda mpira wa pili, timu ambayo itaweza kuzuia counter attack, timu ambayo itaweza kupeleka mipira kwa washambuliaji mapema, na timu ambayo itadhibiti tempo inaweza kuwa na nafasi kubwa ya kushinda. Tukiangalia katika dakika 15 za kwanza, dakika 15 za kwanza hapa pia timu zote zitakuwa zinataka kutumia nguvu, lakini hazitataka kufanya kosa la mapema. Nani atakubali kucheza kwa ajili ya ku take risk? Nani atakubali kucheza kwa ajili ya kwa tahadhari, lakini lolote kwamba linaweza kutokea. Hii inaweza ikaamuliwa na dabi tutakayoiona ndani ya dakika 70 hadi 90. Hapa ndipo benchi linaweza kuonekana kwamba mpira umeshachezwa huku mwanzoni wamecheza dakika 70 mpaka 90 pale tunaona sasa benchi wamefanya kazi gani. Kama mechi bado iko 0-0 au iko 1-1 baada ya dakika 70, tunaangalia ni kocha gani ana silaha bora kutoka benchi. Kwamba wale walioko benchi pale ni nani bora, nani ambaye akibadilishwa pale anaweza akabadilisha mchezo. Hapo ndipo usajili mpya unaweza kuamuliwa. Tukiangalia tiketi zimekuwa story, hata tiketi zimekuwa story ambapo TFF imeanzisha mfumo mpya wa tiketi wa kidijitali wa ngao ya jamii ukiwa na hatua za kukabiliana na udanganyifu na udhibiti wa idadi ya tiketi kwa ununuzi. Hiyo tunaweza tukasema kwamba je, soka la Tanzania liko tayari kuingia kikamilifu kwenye mfumo wa tiketi za kidijitali? Tunaweza tukaiweka kwa mfumo wa swali hivyo. Kwa hiyo ngao sio tu kuhusu mpira, pia inahitaji teknolojia, inahitaji mashabiki, inahitaji usalama na vile vile biashara ya soka. Kwa hiyo katika kuhitimisha kwenye huu mjadala, Simba siwezi kusema kwamba Simba watashinda au Yanga watashinda. Leo tutatafuta jibu la pamoja. Nani ana mfumo, mentality na wachezaji wa kutosha Kutawala mpira wa Tanzania kwa msimu wa mwaka 2026 2027? Kwa sababu Simba ikishinda itapata kujiamini na ujumbe mkubwa kwa msimu, watakuwa wametoa ujumbe kwa msimu. Yanga ikishinda itathibitisha kwamba ubingwa wa msimu uliopita haukuwa ajali na kwamba mabadiliko ya benchi la ufundi hayajaathiri nguvu yao. Ni kama mechi itaenda sare au penalty, mjadala unakuwa ni mwingine kabisa. Kwa hiyo pengo la Simba na Yanga bado ni dogo kiasi kwamba hakuna anayestahili kuitwa kwamba huyu anaweza akaibuka na ushindi. Hapo ndio Kariakoo Derby inakuwa zaidi ya mechi na ni kipimo cha nguvu ya soka la Tanzania. Hii ni katika kile kipengele cha mjadala wa siku.